Naitwa Tabu Ali, ni mkurugenzi wa taasisi ya Malka Foundation Helper. Malka Foundation ni taasisi inayojishughulisha na masuala ya kupinga ukatili wa kijinsia, kuelimisha jamii masuala ya ukatili, kuelimisha jamii kuondokana na fikra mgando, lakini pia tunajihusisha na masuala ya mazingira kuhusiana na takataka. Leo hapa sisi tumekuja kwa ajili ya kufanya usafi. Tumeungana na shule ya msingi Majohe na zahanati, kituo cha afya cha Majohe. Lengo kubwa lilikuwa ni kuungana na shule na zahanati au kituo cha afya kwa ajili ya kufanya usafi. Tunashukuru Mungu tumefanya usafi, tumechimba mashimo ya vyoo, lakini lengo letu ni kuwaelimisha watoto watambue nini maana ya usafi na kutenganisha taka ngumu na taka rejea. Kwa hicho ndo kitu muhimu ambacho kilituleta hapa, tukiungana na taasisi ya GUSA wote kwa pamoja tukishirikiana. Tunashukuru Mungu tumeweza kufanya usafi.
Naitwa Zefania Mgitu, ni mkurugenzi wa taasisi isiyokuwa ya kiserikali inayoitwa GUSA, ambayo ni Gundua Uwezo, Saidia, Amsha. Ni taasisi mpya ambayo imeanzishwa kwa malengo makuu yafuatayo. Moja ni katika kujengea uwezo kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini kwenye sekta ya kilimo wanasema smart agriculture, lakini vile vile kwenye upande wa renewable energy ama nishati jadidifu, na upande mwingine ni kwenye kujengea watu uwezo kwenye upande wa uchumi pamoja na utunzaji wa mazingira, lakini tunashughulisha pia na masuala ya afya ya jamii pamoja na lishe, na vile vile tunajihusisha kwenye masuala ya utafiti na maendeleo kwa ujumla. Kwa na shughuli ya muhimu sana katika shule ya msingi Majohe, na shughuli hii ilikuwa ni masuala ya usafi wa mazingira ya shule, lakini kwa nia ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaelewa umuhimu wa kutunza mazingira. Ni tukio ambalo tumelianza mwaka huu kwa mara ya kwanza, lakini tulikuwa tukilifanya kila mwaka, linalohusisha na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, na festival yetu inaitwa Mazingira Festival. Na slogan yetu ya mwaka huu ama kauli yetu mbiu ya mwaka huu ni tenganisha taka, zingatia usafi. Tunatamani kuona kwamba watu wanafikia hatua ya kuweza kuzitenganisha taka ili kuweza kuleta faida kwenye shughuli nzima ya utunzaji wa mazingira, lakini vile vile na usafi wa mazingira yanayotuzunguka ya kila siku. Leo tumekuja kufanya kazi kubwa sana hapa ya kutunza mazingira, ya kusafisha mazingira ya shule, lakini na kutoa elimu kwa wanafunzi kuhusiana na namna bora ya kutenganisha takataka, na hizi takataka zikishatenganishwa zinaweza kwenda kufanya shughuli mbalimbali na kuzalisha faida zaidi badala ya kuziacha zikachomwa. Tunasema tusichome takataka kwa sababu kila takataka ina faida yake. Tunataka kuhakikisha kwamba takataka zinazoweza kuoza zinapelekwa kwenye kizimba kwa ajili ya kuozesha na kuzalisha wadudu ambao ni chakula cha mifugo. Na baadaye wale wadudu wakishaozesha zile takataka zinazobaki ni mbolea kwa ajili ya vyakula vya mifugo, kwa ajili ya chakula cha mifugo. Lakini zaidi ya hivyo, pia tunahakikisha kwamba wanafunzi wanaelewa zile takataka ambazo ni nylon na plastiki zinakwenda kwenye maeneo ambayo yanawezekana kuuzwa ili zikatengeneza pesa zaidi. Kwa sababu taka zote tunazozalisha ni mali. Elimu hii tunatamani iende kwenye jamii. Jamii ikishaelewa kwa upana wake, inakuwa ni rahisi mazingira yetu yanayotuzunguka kuweza kuwa safi na kuweza kuwa salama zaidi. Mazingira ni afya, mazingira ni uhai. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba mazingira yetu yanakaa vizuri zaidi. Ni jambo jema sana. Tunahitaji kuwa na mazingira mazuri na tunahitaji kuwa na mazingira safi. Na ukishaona mpaka Mheshimiwa Rais, rais wa nchi mwenyewe ameshikia kidedea hilo jambo, maana yake ni jambo ambalo linatakiwa liende hewani inavyopaswa kuwa. Na lakini lisiende hewani tu kwa maana ya kwenda hewani kama ambavyo tumezoea kwenye mambo mengine. Ili jambo liweze kwenda hewani, lakini liweze kwenda kwenye akili za watu na ziweze kwenda kwenye matendo ya watu. Tunapaswa kuanza kutenda. Tumeshasikia vingi vya kutosha. Tunataka kuanza kutenda sasa ili kuleta mabadiliko chanya yanayohusika kwenye jamii tunazoishi. Yatasaidia sana kupunguza ukataji wa miti, matumizi ya mkaa ule ambao unatoka kule kwa mashambani kule ambako unachomwa, miti ndio inayokatwa na kuchomwa, ambayo inapelekea uharibifu wa mazingira. Uharibifu wa mazingira unapelekea vitu vingine kuharibika vingi sana. Iwe ni afya, iwe ni uchumi wa watu kuharibika, iwe ni masuala ya elimu kwa watoto, iwe ni masuala ya kila kitu kinaharibika kwa sababu tu tumeharibu mazingira yetu.
Sasa tunaharibu mazingira kwa kuchoma zile karatasi. Kwa hiyo tungepata hili somo la kuchoma, la kutengeneza mkaa, ingetufaa sana. Kwa maana kwamba kwa mfano kama hivi kuchoma taka, kuna watoto wana tatizo la kifua. Mimi mwenyewe nina allergy, ndio maana mliona kule nyuma nimewakimbia nikawaacha. Ule moshi tu kidogo mimi nitaanza mafua. Kwa hiyo pia tunaharibu mazingira.
Naitwa kwa Maria Mikaeli, nasoma shule ya msingi Majohe, nina miaka 10, nasoma darasa la 5A.
Kuhusu mazingira. Mazingira ni vitu vyote vinavyotuzunguka sisi binadamu. Kila kitu kinachotuzunguka sisi binadamu ni mazingira. Ili tuweze kuishi katika mazingira safi, tunatakiwa tuyatunze mazingira yetu vizuri kwa kupunguza miti kama imekuwa mikubwa, tunapunguza majani, kufanya usafi mbalimbali, kufagia, kuokota karatasi, yani tuhakikishe mazingira yetu yawe safi ili tuweze kuishi vizuri. Na faida za kuishi katika mazingira safi ni tunapata hewa safi ya oksijeni ambayo inatuwezesha sisi kuishi. Kama mazingira yetu safi na kuonekana mazingira yetu yanakuwa nadhifu. Kama hapa shuleni mnavyoona mazingira yetu yako safi kwa sababu tunazingatia usafi kila siku.